Karibu sana mpenzi msikilizaji wa Simulizi kwa Sauti, na siku ya leo nakuletea mwendelezo wa series yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Kisasi, na hii ni episode ya pili. Kama mnakumbuka episode ya kwanza tuliishia pale Mzee Mudriq na mke wake Bi Halima walipovamiwa na watu wasiojulikana ambao walikuwa wameficha sura zao na kuonyesha bastola. Na hapa tunaendelea na sehemu ya pili. Watu hao walikuwa ni wanne. Mara aliingia bosi wao, yeye hakuwa ameficha sura yake. Wakati purukushani zikiendelea sitting room, Abbas aliamka na kwenda kuangalia kuna nini. Alipofika karibu na sitting room, akaona wazazi wake wamenyoshewa bastola na majambazi walioficha sura zao, huku mmoja akiwa hakuficha sura yake kabisa. Abbas alifanikiwa kuiona vizuri sura ya mtu huyo. Mtu huyo aliwapiga risasi wazazi wake na wazazi wake wakapoteza maisha hapo hapo. Abbas baada ya kuona tukio lile alienda kujificha ili asije akaonekana na yeye akauawa na majambazi hao. Wakati majambazi hao walipotaka kuondoka, ghafla akatokea dada wa kazi, naye pia wakamuua. Majambazi hao baada ya kufanya mauaji hayo waliondoka bila kuchukua mali yoyote humo ndani ya mzee Mudriq. Abbas alifaulu kuokoa maisha yake baada ya kwenda kujificha chumbani kwake. Baada ya muda mrefu kupita, alitoka na kurudi sitting room, akakuta miili ya wazazi wake waliokuwa tayari wameshapoteza maisha pamoja na dada wa kazi. Abbas alilia sana huku akiwa hajui la kufanya. Baadaye ndio akili ikamtuma apige simu ya dharura ya polisi 911. Polisi baada ya kupata taarifa hiyo iliyokuwa inajitosheleza, mara moja walifika katika nyumba ya marehemu mzee Mudriq na kutoa miili ya marehemu mzee Mudriq na mkewe Bi Halima pamoja na dada wa kazi na kuipeleka mochwari kwa ajili ya kuhifadhiwa ili iende ikapumzishwe. Taarifa ziliwafikia ndugu wa mzee Mudriq na mkewe Bi Halima na kufika nyumbani kwa marehemu mzee Mudriq ili kukamilisha taratibu zote za mazishi ya marehemu mzee Mudriq. Abbas na mdogo wake Muntazil wachukuliwa na baba yao mkubwa aliyekuwa akiitwa Abubakar, ambaye alikuwa na watoto wake watano, wa kiume watatu na wa kike wawili, waliokuwa wakiitwa Omar, Abdurrazak, Shamsi, Salma na Zaidati. Mzee Abubakar alikuwa akiishi katika jiji la Dar es Salaam. Baada ya taratibu zote kukamilika, mali zote za mzee Mudriq alikabidhiwa mdogo wake aliyekuwa akiitwa Hamduni ili azisimamie na kuziendeleza kwa namna moja ama nyingine. Na mpaka hapo tunafikia mwisho wa episodi yetu ya pili. Panapo majaliwa tukutane katika episodi ya tatu. Lakini pia msisahau kubonyeza alama ya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili muwe wa kwanza kupata simulizi zetu.